Tatizo ni kwamba kwa Mungu ili tuwe navyo, kwa Mungu ili tuvie vya kwetu, hauvipati bila imani.
Yes. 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 Yes.
Imani ni nguvu ya kuvitoa kwenye kifua cha Bwana na kuwa vya kwako.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Imani ni nguvu.
Amen.
Imani ni sumaku.
Amen.
Andika, imani ni sumaku ya kuvuta vitu kwenye ulimwengu wa roho, ya kuvuta vitu kusikoonekana alafu vionekane.
Amen. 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 Amen.
Imani ni sumaku.
Amen.
Ili ukivute kitu kutoka kwa Bwana, sumaku yake ni imani.
Mm.
Hatumfurahishi Bwana kuja kanisani hapa na kuimba ametenda mema.
Yes.
Hatumfurahishi Bwana kwa kuimba.
Yes. Mm.
Ukitaka kumfurahisha Bwana mpaka Bwana afike mahali ya kunyakue kama Enoko.
Yes. Yes.
Imani, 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 imani.
Amen. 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 Amen.
Ilifika mahali Biblia inasema kwa imani. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti nani?
Farao.
Farao. Sasa anaposema kuwa mtu mzima, unafikiri mtu mzima kiumri tu? Hapana, mtu mzima kiimani.
Amen.
Akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Kwa hiyo kumbe, kwa imani unaweza ukakataa kuwa maskini. Kwa imani unaweza ukakataa kuwa dhaifu. Kwa imani unaweza ukakataa laana.
Yes.
Kwa imani unaweza ukakataa kuwa kufanana na wengine kwenye familia yako.
Yes. Yes. Yes.
Kwa imani unaweza ukakataa kufa kama baba yako, kufa kama baba yako, kufa kama ndugu zako.
Yes. Yes.
Na mimi kwa imani sitaishia mahali alipoishia baba yangu.
Yes. Amen.
Kwa imani sitaishia mahali wengine walipoishia kwenye familia.
Yes. Amen. Amen.
Kwa imani,
Yes.
sio kwa mbwembwe. Sema kwa imani.
Kwa imani.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sema kwa imani.
Kwa imani.
Biblia inasema kwa imani Enoko, kwa imani Enoko hakuonja mauti.
Yes.
Hakuonja nini?
Mauti.
Mauti. Kwa imani hakuonja mauti.
Yes.
Mungu akamtoa. Can you imagine?
Yes.
Sio utakatifu wake, sio kwa maombi yake, sio kwa kufunga kwake, sio kwa kutoa sadaka zake, ila imani aliyokuwa nayo Enoko, Bwana akaona hapana, kiwango chake ni cha kwangu.
Mm. Yes. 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 Ah, ah. Oh, yes. Amen.
Unafikiri kwa nini Mungu anaitwa? Unafikiri kwa nini Ibrahimu anaitwa baba wa imani? Sikiliza, hebu nikuulize, huu ulimwengu unaoona huu, kuna matofali gani uliojenga ulimwengu huu? Ama kuna nguzo gani zilizosimamisha ulimwengu huu?
Hakuna.
Kuna mabati gani yaliyosimamisha ulimwengu huu? Ama kuna mafundi gani yaliyosimamisha ulimwengu huu, yaliyojenga ulimwengu huu? Ulimwengu huu uliumbwa kwa imani.
Yes.
Watu hawajanielewa.
Amen.
Uliumbwa kwa imani.
Yes.
Listen to me. Namna pekee tu ya kufanana na Jehova ni kutamka vitu kwa imani, ni kuongea kwa imani, ni kuona kwa imani, ni kila kitu kwa imani, kuomba kwa imani.
Ndio. Amen. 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 Yes.
Oh my God.
Oh, yes.
Biblia inasema hata ulimwengu huu haukuumbwa kwa vitu vinavyoonekana.
Ndio.
Yaani kuwepo kwa ulimwengu huu haukuumbwa kwa vitu vinavyofanyaje?
Vinavyo
Vinavyoonekana. Hebu nikuulize, ulimwengu ulikuwa wapi? Mwambie mwenzako ulikuwa ndani ya imani.
ulikuwa ndani ya imani.
Yes. Mungu alikuwa anasema iwe nuru, ikawa nuru.
Yes. Yes.
Mungu alikuwa anasema nchi na itoe, nchi inaweza kutoa.
Yes. Ndio.
Imani inachipuza, imani inazaa vile ambavyo havionekani.
Yes. Amen. Yes.
Anza kuvizaa kwa imani. Vile ambavyo havioni, anza kuvizaa kwa imani.
Amen. Yes. Amen. Wow, yes.
Anza kuvizaa kwa imani.
Amen.
Jaribu kuwaza, miti ilikuwa haipo, Vinatokea.
Amen.
Kwa hiyo ili uwe kama Mungu na uongee vitu vitokee, lazima uwe na imani ndani yako.
Yes. Yes.
Ukishakuwa na imani ndani yako, ukisema vitu vinaumbuka.
Yes. Oh, yes.
Ukisema uwe mzima unakuwa mzima.
Amen.
Ukisema nitakuwa mtu mkubwa utakuwa mtu mkubwa.
Yes.
Ukisema nitazaa unazaa. Kuna mtu anaongea naye hapa leo.
Yes. Amen.
Mwambie mwenzako sio kwamba una hela. Mwambie mwenzako sio kwamba una hela.
Sio kwamba una hela,
Huna imani.
huna imani.
Kama una imani, huna fedha, huna nyumba, huna afya, huna maisha marefu. Wale watu ambao hawana imani hawawezi kuishi maisha marefu.
Yes.
Kilichomfanya baba wa imani Ibrahim kusurvive mpaka kwenye ile miaka mia na miaka mia na mpaka ahadi yake ikatimia ni imani iliyokuwa nayo.
Yes. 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 Yes.
Kwa tunajifunza kwanza, ukiwa na imani inakufanya unaishi muda.
Yes.
Imani nataka uishi miaka mingi.
Amen. Oh, yes.
Ukiwa na imani lazima uishi miaka mirefu.
Amen.
Imani inatupilia mbali hofu.
Amen.
Imani inatupilia mbali mauti.
Amen.
Imani inatupilia mbali udhaifu.
Amen.
Imani inatupilia mbali.
Amen.
Hey.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani ni ujasiri wa kukufanya kuishi mahali ambapo huwezi kuishi.
Yes.
Imani ni ujasiri wa kukufanya uishi mahali ambapo wengine hawezi kuishi. Imani ni jicho la kuona mambo ambayo wengine hawaoni. Imani ni jicho la tai la kuona mbali. Narudia tena, imani ni jicho la tai la kuona mbali kuliko wengine wanavyoona. Utajuaje? Wakati Yesu anawaambia kina Martha na Mariamu kwamba Lazaro atafufuka, wakina Martha wanasema mpaka siku ya mwisho. Mpaka siku ya nini? Ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka siku ya nini? Ya mwisho. Kwa hiyo alichokuwa anakiona Yesu ni kingine, alichokuwa anakiona Martha na Mariamu ni kingine.
Yes.
Hebu nisikie amina kubwa zaidi.
Amen.
Hebu nisikie amina kubwa zaidi.
Amen.
Listen to. Kwenye maisha yako kuna mawe umeyaweka ya kumzuia Yesu kufanya miujiza.
Yes.
Hujanielewa. Kwenye maisha yako kuna mawe umeyaweka ya kumfanya Yesu ashindwe kufanya miujiza.
Yes. Yes.
Ondoa hayo mawe, Yesu atafanya kitu leo.
Yes. Amen.
Ondoa hayo mawe, Yesu atafanya kitu leo.
Yes. Amen.
Imani ni kuwa kinyume na hali halisi inaonekana kwa macho ya nyama. Si inaonekana huna hela, lakini ukisema sina hela, umefanikiwa kuimba wimbo wa shetani. Imani ni kuwa kinyume, ni kuongea kinyume na yaliyokuzunguka, hata kama yanaumiza kiasi gani.
Yes. Amen.
Imani kuwa kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza. Sheria ya vitu kuzama na kuelea inasemaje? Sheria ya vitu ya kuzama na kuelea inasemaje? Sheria ya vitu kupaa na inasemaje? Sio, imenielewa kitu?
Amen.
Imani ni kuwa kinyume na sheria za dunia hii. Wakati dunia inasema ukikanyaga kwenye maji unazama.
Mm.
Sheria, imani, sheria.
Mm.
Imani imepita sheria.
Yes.
Imani ni mwisho wa sheria. Niseme namna hiyo sasa.
Ndio. Mm.
Imani haina sheria. Watu hawanielewe. Watu hawanielewe.
Nakuelewa.
Imani. Imani. Oh my God. Kuna mtu ananielewa anachosema?
Mm.
Hivi unajua watu wenye imani, hivi unajua ukiwa na imani, niongee kitu hapa.
Mm.
Nani mwanamke hapa anategemea kuzaa baadaye? Nyosha mkono wako juu. Kwa hiyo wengine wote mmeua watoto tumboni. Mwanamke unayetegemea kuzaa baadaye, nyosha mkono wako juu. Sijasema kwamba umeolewa una mume, unayetegemea, hata kama hujaolewa, unayetegemea kuja kuzaa baadaye, nyosha mkono wako juu. Wengine hawataki kuja kuzaa. Ah, sawa. Hakuna tatizo. Jamani, mnamuona ule mama pale amesema haji kuzaa. Sasa unajua mimi nina imani. Sasa unajua imani ni sheria. Mwisho wa sheria. Weka kijiti. Nenda kachukua na rope lolote. Lakini mimi na wewe, mimi naweza ikaingia ukiwa umefunga na kijiti chako.
Yes.
Mimi unaniona mimi hapa nishamwambia mama kizazi kimetolewa, akaleta hivi na hivi.
Yes.
Kizazi kimenyolewa.
Yes.
Nikaweka mkono nikamwambia utazaa mtoto.
Yes.
Akazaa mtoto.
Ndio.
Sheria je? Je, kuna uwezekano kubeba mimba mtu aliyetolewa kizazi?
Sheria inakataa.
Kwanza mtu aliyetolewa kizazi au ni siku zake, si ndio?
Mm.
Sheria inakataa.
Yeah.
Lakini mtoto mimba ilitungaje? Sheria inakataa kwamba mtu aliyevunjika mguu mpaka afungwe POP ili mguu uunge.
Mm.
Lakini imani
Yes.
inakuwa kinyume na sheria.
Ndio.
Kwa jina la Yesu mguu unga, unaunga.
Ndio. Oh yes.
Najaribu kuongea na wadada na binti ambao mnategemea kuzaa au mama ambao mnategemea kuzaa. Nataka nikuhakikishie ukiwa na imani, panga linaweza likapita kwenye tumbo, mtoto anaweza akatokea hapa. Mimi nilikuwa na shemeji yangu ambaye huwa anakaa kwenye bed rest kuanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi 6 kwenda kujifungua. Na lazima operation isn't it? Kwa sababu hakuna mazoezi.
Mm.
Hakuna mazoezi. Mimi ananipigia simu, yuko labor. Wanataka kumpeleka, nikamwambia unatakaje shemeji? Kama nataka nizae kawaida. Wale wenzangu wakaanza kumcheka. Nikamwambia utapushi.
Amen.
Kapushi mtoto. Mtoto ana akili na mtoto anaitwa Glory.
Amen.
Sheria.
Amen.
Imani.
Amen.
Sikiliza. Wakati akaunti za watu zina, wakati akaunti yangu imesoma 0. Nenda, sikiliza nikwambie. Unajua kuna mtu akienda pale, akienda kuuliza salio anakuta 0.006. Ana jamani, afu anarudi kinyonge, anasema yeye jamani, hela huku hakuna, hela huku hakuna jamani, yani maisha yale. Mtu mwenye imani, mtu mwenye imani sifuri anaongeza namba.
Amen.
Imani ni ya maongezeko. Imani ni ya mazidisho.
Amen.
Imani ni ya kujumlisha, sio ya kutoa.
Amen. Amen.
Imani ni ya kuongeza.
Yes.
Umri wako ongezeke kwa imani, afya yako iongezeke kwa imani, kila kitu kiongezeke kwa imani, kila kitu kiongezeke.
Amen. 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 Amen.
Nategemea kwenye maisha yangu kufanya vitu vikubwa sana, kwa sababu chochote unachokiona around me ni imani, na nilikiongea. Hata hapo unapopaona hapa ni imani. Nilikuwa naongea tu, alafu mtu akasababisha mtu alikotoka akanunua.
Yes. Amen.
Chochote unachokiona kwangu mimi ni imani.
Kuna redio itakuwa hewani. Sasa sio kwa vile kwamba nina hela. Sina hela. Na endelea kuropoka ropoka namna hii. Huku naamini kuna redio iko hewani.
Ndio.
Imani inalazimisha watu wafanye vitu hata kama hawataki.
Yes. Amen.
Imani italazimisha, oh my God.
Yes.
Imani inalazimisha vilivyokufa kwenda kwenye hali yake ya uhai.
Amen. Amen.
Imani huwa inalazimisha.
Yes.
Imani huwa inalazimisha mambo kufanyika hata kama sio muda wake kufanyika.
Amen. Yes. Yes.
Imani ina force vitu kufanyika.
Ndio. Yes.
Leo rafiki yangu mmoja akanipeleka kwenye gari lake Discover. Akaniambia hebu lionje kidogo. Nikamwambia mimi wala sina muda wa kuliendesha. Nikakaa hapa nikamwambia Baba, asante kwa gari la thamani kuliko hili.
Amen.
Sio kwamba nimeomba akiwa ameshuka kwenye gari. Nimeomba kwa sababu alikuwa anasema hebu niendeshe unalisikiaje? Nikamwambia sina haja ya kuendesha, nalijua ili gari wewe ukiendesha linakuwaje. Mimi nikakaa pale, yeye akakaa kushoto. Nikamwambia Baba, asante kwa gari la thamani kuliko hili.
Amen.
Alafu nikalipiga starter. Nikapiga resi. Nikashika steering, nikashuka zangu. Sasa siku ukiona naendesha gari, nitawaambia jamani, imani, imani.
Yes, yes, yes.
Imani, imani, imani.
Oh, yes.
You can buy the whole world by faith.
Yes.
You can buy anything by faith.
Ndio.
Unaweza ukanunua chochote kwa imani.
Amen. Amen.
Afya yako inunue kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unataka Mungu mbinguni asitulie kwenye maisha yako. Mungu atu imani.
Amen.
Imani tu utamfanya Mungu atulie.
Amen. Mm.
Sasa Biblia inasema Mungu hapendezwi na wenye kusita sita. Mungu hapendezwi.
Yes. Yes.
Sasa kama Mungu hapendezwi na wenye kusita sita, Mungu anapenda watu wenye nini?
Wenye imani.
Wenye imani. Anawapenda. Kwa nikaingia pale nikakaa. Ghafla nikaona jengo fulani namna hii, nikanyosha kiganja changu na mkono nikasema, Baba, kuna watu wako humo ndani wenye hela zangu. I command it in the name of Jesus.
Amen.
Nasababisha jambo likutane nao.
Amen.
Sitani.
Yes.
Mambo yanafanywa kwa imani.
Ndio.
Kila kitu unachokifanya hapa nafanya kwa imani.
Yes.
Kila kitu.
Amen.
Kila kitu unachokiona hapa imani.
Amen.
Around me imani. Mimi nakulaga mpaka kwa imani. Navaaga mpaka kwa imani. Yaani nakula kwa imani, navaa kwa imani, watoto wangu wanasoma kwa imani.
Amen.
Si mnaona wenyewe si mtoaji sadaka mpaka watoto watu pale kuja kuwakamua. Si mnaonaje? Ndio maana napendaga sadaka ziwekwaga hapo ili muone bukubuku zenu na jero jero mnazotoa. Alafu yeye mnaona mambo makubwa yanafanyika kanisani. Urafiki, hiyo TV moja shilingi ngapi? Sema imani.
Imani.
Imani yangu hata kama umetoa, imani yangu ndio kufanya wewe ukatoa.
Yes.
Mtu anasema jamani, ile madhabahu imependeza jamani. Mtu akikuambia heleri iliyokwenda hapo, shekeli iliyokwenda hapo, sema imani.
Imani.
Alafu after baada ya miaka 4 tunabomoa, tunajenga kwenye jengo kubwa la kanisa.
Amen.
Kwa hiyo hata kama najenga jengo miaka 4 ijayo, kwa Mungu aabudiwe mahali pa ovyo?
Mm.
Hapana, ninaamini na muamini Mungu wangu ni mtakatifu, ana nguvu, amezidi wote, ni mfalme wa falme, naamini ni Bwana wa mabwana, naamini ni Mungu wa miungu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Anatakiwa mahali pa heshima, ashuke mahali pa heshima.
Amen. Amen.
Sio Mungu anashuka mahali penye alipopambia na matambara tambara. Yale leo mnayoona pale yalikuwa ni matambara, yalikuwa inaniumiza, ni matambara. Matambara ya kwa Wahindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mimi siamini mimi kula ovyo. Yaani kula ovyo mimi nile ovyo. Yaani Pita.
Amen.
Kama mkoko mzuri gari endesha sasa hivi.
Amen.
Kama nyumba nzuri endesha sasa hivi.
Amen.
Kama kitanda chenye maana kilalie sasa hivi.
Amen.
La sivyo utalalia mbao na mabanzi kaburini mpaka Yesu aje arudi. Utakuwa umeumwa mgongo vibaya mno. Umelalia mabanzi, alafu mabanzi yale yakiliwa na mchwa, misumari lazima ikuchome. Acha ujinga wewe, acha ujinga. Ukitaka kujua kwamba mtu ni bahili ama sio bahili, sikiliza nikwambie, nenda naye mahali. Nenda naye mahali. Ukiagiza tu anashtuka. Wewe ni wa thamani kuliko nyama ya kuku.
Amen.
Wewe ni wa thamani kuliko wali na pilau.
Amen.
Wewe ni wa thamani kuliko kitimoto. Wewe acha. Anaenda mahali kuchagua ka kitenge ka kushona. Anachagua kile kitenge cha mwisho kinachotengenezwa wapi? Morogoro kizuri. Kinachotengenezwa Manzese Tandale, uchochoroni. Wanaojifunza kutengeneza. Ndio anachagua. Yaani kila ameishi maisha namna hiyo. Hata akienda kuchagua wigi, anachagua lile la mwisho. Can you imagine? Au anaanza kuwa mnyonge mnyonge tu, anaanza kuwaza waza. Ukimwona mtu anawaza tu, nataka ninyoe. Nataka ninyoe eti nini? Sina muda wa kusuka. Nikisuka zinawasha. Nikisuka zinafanyaje? Zinawasha. Wewe rafiki, hilo ni mwili linaozea hapa duniani. Kwa hiyo kula vitu, yes. Hizo high heels, viatu virefu vivae sasa hivi. Na mimi nikivaa viatu virefu baadaye magoti yanauma. Unavaa masaa, unavaa Jumatatu mpaka Jumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa. Sio unavaa siku moja unatokea unapendeza. Alafu kesho unapiga tena vingine. Kesho unapiga tena vingine. Sio unamkuta dada anavaa t-shirt ya TTCL au ya Vodacom au t-shirt ya TRA. Piga vitu. Piga vitu kama mkaka, piga vitu kama mbaba, piga vitu kama mama, piga vitu kama msichana.
Amen.
Sikiliza, mimi sitegemei kwenye kanisa hili tutaabudu watu wa Iringa. Ninaona Rwanda, naona Burundi, naona Kenya, naona kila mahali, naona mikoa mingine hata.
Yes. Yes. Oh, yes.
Hiyo ndio imani yangu inaniambia namna.
Oh, yes.
Alafu sitegemei siku nikianza kufanya mkutano wa nje eti tukae watu kama hao. Nategemea siku nikianza kufanya mkutano wa nje ni kama nyuki.
Yes. Yes.
Na nakaribia naanza.
Ndio.
Nakaribia naanza. Na nikianza, si unajua watu wafahamu who is Bruno exactly, who is exactly Bruno.
Yes. Yes. They don't know.
Hata hapa ndani hamnielewi. Wengine mtaanza kunijua huko nje.
Oh, yes.
Hata vizuri,
Ndio. Yes.
Anayota. Na kinachonifanya mimi nafanya kazi hapa sio wingi wa maneno yangu, ni kiwango cha imani yangu.
Yes. Oh, yes.
Labda anaweza akasema huyu hapa, let me look for another one. Acha nimwangalie mwingine, nimwangalie mwingine, nimwangalie mwingine. Ngoja nimwangalie huyu hapa aliyevaa shati ya Yanga. Sasa hebu jaribu kwanza. Mimi sihitaji nikuwekee mkono ili upone. Nahitaji hata nikuangalie tu ugonjwa ukimbie.
Yes.
Hiyo ndio imani.
Mm.
Hiyo ndio nini? Ndio maana Yesu alikuwa anasema ajitushe godoro, ondoka zako.
Mm.
Jitushe godoro, ondoka zako. Godoro hakulioni alipo. Leo sasa jitushe godoro, ondoka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina imani. Unaona hii kofia ya huyu mzee huyu? Si amevaa huyu mzee. Okay, nikimvalisha mtu hapa, nimvalishe nani? Nimvalishe nani? Wala hutasikia chochote. Angalia. Kofia mzee imetoka kichwa. Okay, watch me. Nipe kofia. Imani huwa inatembea. Inaweza ikatransfer uponyaji kutoka hapo akaenda kijijini, akaenda akapona kule.
Ndio.
Imani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikiwa kwenye viwango vya imani, hata wanaoniangalia kwenye kamera hawawezi.
Ndio.
Nikiwa kwenye viwango vya imani hapa kanisani, hawezi akaniangalia aka nani.
Yes.
Ngoja niache asije akaniangalia kamera nione kweli.
Mapepo yananyanyuka. Sasa kwa mfano, mtu ambaye ana imani atasema hizi nguvu gani zinatumika? Kwa nini? Watu hawajawahi kujengewa imani yao kwenye nguvu za Mungu, ila imani zao zimejengwa kwenye nguvu za giza.
Ndio. Yes.
Kwa hata kama Mungu anafanya kazi, hawaamini kwamba ni Mungu, wanaamini ni kitu kingine.
Ndio. Yes.
Mungu akusaidie.
Amen.
Nini?
Uvimbe.
Uvimbe shingoni. Jana kuna mwingine amekuja tena uvimbe shingoni. Uko shingoni ndani nje? Ndani. Unaamini unapona?
Amen.
Unaniamini?
Amen.
Unaamini na Mungu anamtumikia?
Amen.
Niangalie mimi. Sogea hapo goli lako. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Okay, fanya. Fanya tena. Sasa wanakuonea kwa imani. Fanya. Unasikia maumivu? Unasikia maumivu?
Hapana.